Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, hayawi hayawi yamekuwa. Mjadala mkuu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UNGA 74 umeng'oa nanga hii leo. Ili kufanikisha ajenda ya mwaka 2030 ni lazima huduma za afya kwa wote zipatikane, asema Waziri Sicily Kariuki kutoka Kenya. Na mashinani tunakutana na Bi Ramla, mhudumu wa kituo cha afya Uondwe Wete Pemba nchini Tanzania. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Grace Kaneiya nikikusalimu leo Jumanne Septemba 24 mwaka 2019. Karibu tuwe sote. Mjadala mkuu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UNGA 74 umeanza leo kwenye makao makuu ya umoja huo jijini New York, Marekani, ambapo Katibu Mkuu Antonio Guterres amesema kuwa hofu imetanda duniani hivi sasa na ni jukumu la viongozi kuondoa hofu hiyo miongoni mwa wananchi wao. Taarifa zaidi na Assumpta Massoi.
The meeting is about to begin.
Ndani ya ukumbi wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, Rais wa Baraza Kuu Profesa Tijjani Muhammad Bande akiitisha wajumbe ili kikao kiweze kuanza, kisha akamkaribisha Katibu Mkuu Guterres awasilishe ripoti yake ya mwaka ya utendaji.
The General Assembly will hear a presentation by the Secretary General of his annual report on the work of the organization.
Guterres amesema katika safari zake ameshuhudia madhila kuanzia Pasifiki Kusini, watu wakihofia maisha yao ya kusombwa na mawimbi ya bahari, hadi manusura wa Ebola huko nchini DR Congo wanaohaha kujenga upya maisha yao.
We are living in a world
Tunaishi kwenye ulimwengu uliosheheni hofu. Watu wengi wana hofu ya kukandamizwa, kuchukizwa au kuenguliwa na kuachwa nyuma. Mashine zinachukua ajira zao. Wasafirishaji haramu wanateka utu wao, wababe wa kivita wanachukua uhai wao, nishati ya kisukuku inapora mustakabali wao.
Fossil fuels take their future.
Hata hivyo, amesema kwa kuwa bado watu wana imani na misingi ya Umoja wa Mataifa, basi ni lazima viongozi kwenye ukumbi huo wakidhi matakwa ya wananchi, akisema
At a time of division today, we must reconnect with that spirit.
Katika zama hizi za mgawanyiko, lazima turejelee upya kwenye kusudio.
Let us restore trust, rebuild hope, and move ahead together.
Hebu turejeshe imani, tujenge matumaini na tusonge mbele pamoja.
Baada ya Guterres, Profesa Tijjani akafungua rasmi mjadala akisema kuwa
We stand in this magnificent hall today in the presence of leaders from around the globe.
anasema ingawa tumo ndani ya ukumbi huu maridadi, ni wazi kuwa mwisho wa vikao hivi tutakuwa tumepata suluhu kwa machungu ya mabilioni ya watu wanaotutegemea.
We will be giving focused attention to the suffering of billions.
Kisha Brazil ikawa ya kwanza kuhutubia ikifuatiwa na Marekani, ambapo Rais Donald Trump ametetea utaifa badala ya utandawazi, akisema Marekani sasa iko kwenye kipindi cha kufufua taifa hilo na kwamba
Wise leaders always put
Viongozi wenye busara kila wakati wanaweka mbele maslahi ya wananchi na taifa lao kwanza. Mustakabali si kwa wapenda utandawazi, bali mustakabali ni wa wazalendo.
to patriots.
Wakati viongozi wa dunia wanakutana hii leo kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa kutathmini utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu SDGs, Kenya imesema ili ifanikishe utimizaji wa malengo hayo mwaka 2030 ni lazima huduma za afya kwa wote zipatikane kuhakikisha nguvu kazi imara ya kusongesha mbele mchakato huo, amesema waziri wa afya wa nchi hiyo. Flora Nducha na taarifa kamili.
Akizungumza nami kandoni mwa mkutano wa ngazi ya juu wa UNGA 74 kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa hapa New York, Marekani, Waziri Sicily Kariuki amesema Kenya inatambua umuhimu wa afya kwa wote na ndio maana sasa iko katika mradi wa majaribio unaoendeshwa kwa pamoja na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO.
Kama nchi tulianza mambo ya afya kwa wote mwaka uliopita Disemba, na ndio tuwe tunajifunza ile vile tutaweza kupanua mikakati kuhusu afya kwa wote. Lakini kama nchi Kenya tulisema wenyewe tungetaka tujifunze ile ya nyumbani, ile ya kwetu, ndio ile mapengo tutakuta tutaweza kuitatua sisi wenyewe.
Je, mradi huu umeanza na nani?
Ikawa tuliangalia kaunti ambao kuna maradhi mengi ya kuambukizwa, tukaangalia na hiyo ikawa ni Kisumu. Tukawa tuko na kaunti ingine ambayo iko na maradhi sio ya kuambukizwa, ya masaratani, kisukari na namna hiyo magonjwa. Tukaenda Nyeri, tukachukua ile kaunti ingine ambao vifo za kina mama wanapozaa na watoto iko juu sana, tukachukua Isiolo. Mwishowe tukachukua kaunti ingine ambao Maajali ya barabarani ama trauma iko kiwango ya juu sana, tukaenda Machakos.
Ameongeza kuwa licha ya mafanikio ya kuwafikia watu zaidi ya milioni 3 kwa huduma bure kabisa, kuna changamoto.
Tuseme ya kwanza, kama watu ambao wameanza kuingia kwa hii hospitali za serikali wamekuwa kiwango kubwa, asilimia 40 kwenda mbele. Hiyo ni kumaanisha kama hatukuwa tumeadjust ama hatukuwa tumepata wafanyikazi mahospitalini wa kushughulikia hao, mistari imekuwa ni mirefu. Imekuwa saa ingine ile huduma unahitaji, kumaanisha ya kwamba tunapata ile traffic ambayo si sawa na yale magonjwa ama matibabu ambayo mwenyewe unaenda kutafutia. Ikamaanisha ya kwamba hapo lazima tuende to the basics, kakati tumeweka ya referral, tuanze kufundisha watu wetu. Lakini uzuri ya ile ingine tumepata, isipokuwa changamoto, pia tumepata masomo ambayo inatusaidia sana tukipanga sasa mambo ya nchi mzima.
Punde ni mashinani ambapo tutakuwa wilaya ya Wete kisiwani Pemba, Tanzania. Usibanduke.
Mjadala wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, mkutano wa 74 UNGA 74 imewadia. Ukumbi huu wa Baraza Kuu utafurika washiriki kutoka kila pembe ya dunia wakijadili mada kemkem ikiwemo mchango wa vijana, hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi, huduma za afya kwa wote, mchakato wa utekelezaji wa SDGs, ufadhili kwa ajili ya maendeleo, na je, nchi za visiwa vidogo zinazoendelea wanamudu vipi changamoto? Kwa hayo na mengine kem kem, moja kwa moja kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia kwenye tovuti news.un.org/sw. Ni kuanzia tarehe 21 Septemba hadi tarehe 30 Septemba, hapa hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Usipitwe.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika mbalimbali. Na kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Grace Kaneiya, tunasonga mbele. Kwa upande wake, Tanzania nayo imekuwa mstari wa mbele kutekeleza malengo ya maendeleo endelevu SDGs, ambapo waziri wa fedha na mipango wa taifa hilo Dr. Philip Mpango ametoa wito kwa jumuiya nzima ya kimataifa iwajibike pamoja ili kutekeleza malengo hayo, kwani ili lengo moja litimie katika nchi moja pia linahitaji uwajibikaji wa nchi nyingine. Arnold Kayanda na taarifa kamili.
Dr. Mpango anaeleza hivyo mjini New York, Marekani, alipozungumza na UNNews idhaa ya Kiswahili kandoni mwa jukwaa la ngazi ya juu la kisiasa HLPF linalotathmini utekelezaji wa malengo hayo kwa nchi wanachama 50 waliojitolea kufanyiwa tathmini ikiwemo Tanzania. Miongoni mwa mifano mingine, Dr. Mpango anagusia utoroshaji fedha ambao unategemea intelijensia za kimataifa. Kisha anaeleza jinsi Tanzania inavyopiga hatua katika kutekeleza SDGs, akisema kando ya ujenzi wa viwanda na uboreshaji wa sekta ya afya, Tanzania kila mwezi inatenga bilioni 23 za Tanzania, sawa na takriban dola milioni 10 kulipia elimu ya msingi, na kisha anaeleza kuhusu ukuaji wa uchumi akisema,
Tanzania ni moja kati ya nchi 10 ambazo uchumi wake unakuwa kwa kasi kubwa. Kwa mwaka 2017 uchumi wa nchi yetu umekuwa kwa wastani wa 7%. Tunazidiwa kidogo tu na Ethiopia ambayo uchumi wake unakuwa kwa 8%. Lakini uchumi wetu unakuwa kwa kasi kubwa sana. Lakini hiyo haitoshi, maana unaweza ukakua kwa namba. Lakini pia ukienda kwa upande wa takwimu za kasi ya kupungua kwa umaskini kutoka mwaka 2011-12, Watanzania ambao walikuwa wanaishi chini ya kiwango cha umaskini wa mahitaji ya msingi, basic needs poverty, walikuwa asilimia 28.2.
Na sasa
2017-18 tumefanya tena tathmini ambayo inaonyesha kwamba kiwango cha umaskini kimeshuka na kuwa asilimia 26.4. Si haba. Tungependa tupate zaidi, lakini takwimu halisi ndio zinaonyesha hivyo. Kwa hiyo tunapiga hatua.
Kwa upande wa mapambano ya mabadiliko ya tabia nchi, Dr. Mpango anaeleza kuwa Tanzania inaendesha mapambano makali kutimiza lengo, na hapo anatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa.
Ni muhimu jumuiya nayo ya kimataifa itambue kwamba wajibu wa kutekeleza haya malengo ni wa ulimwengu mzima, na hususan baadhi ya nchi ambazo zinaonekana zinavuta miguu hususan kwenye swala la kupunguza hewa ya ukaa duniani ambayo inatuathiri wote. Wafunguke, wasipofunguka nchi yetu hii inazidi kuharibika ulimwengu. Kuna nchi mimi nimekwenda, hata kupumua ni shida. Yani unaona kabisa ni kama hewa yote imejaa moshi. Kwa hiyo ni vizuri kila nchi ione dhamana kwamba binadamu tunao wajibu wa kutunza hii dunia ili nayo itutunze.
Na sasa umewadia wakati wa mashinani ambapo Bi Ramla, mhudumu wa kituo cha afya Uondwe Weta, Pemba, Tanzania, anamweleza Warren Bright, afisa mawasiliano mkuu wa shirika la idadi ya watu duniani UNFPA, faida za udhamini wa shirika hilo kwa kituo hicho ikiwemo ukarabati na vifaa tiba.
Hapo zamani huduma za uzazi hapa zilikuwa hapana. Watu walikuwa wakijifungulia nyumbani na halafu kutoka kujifungulia nyumbani wakiwa na matatizo ni kusafirishwa tu kwa magunia au vitanda au wenyewe kwenda tu hivi hivi kwa punda, gari za ng'ombe. Alimradi ilikuwa matatizo tu. Lakini baada ya kujenga kupata wafadhili wakatufadhili na wakatujengea hichi kituo, sasa hivi twashukuru kweli kweli, yale mazito yote tuliokuwa nayo sasa hivi yameondoka. Huduma zinaendelea vizuri. Yaani facility zote zinapatikana kwa hao wanaokuja kujifungua, kwa mfano dawa zile za kuzuia damu, kwa mfano vitu vya kubebea mtoto, mipira, yaani kila kitu kinachostahiki kwa mama yule anapata bila usumbufu.
Shukran Bi Ramla na Warren Bright na wewe mtazamaji kwa kuwa nami hadi hapo ndipo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia kumbuka kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia usisahau kusubscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu.